Kuna chimbo moja tu lenye mjumuisho wa trending stories zote kali za ndani na nje ya Plus 255. Ni Spotlight. Ehe, nazungumzia umbea wote wa town, playlist zenye stamina na exclusive interviews kutoka kwa wageni exclusive. Yote haya ni kuhakikisha wiki yako inaenda murwa kabisa.
Spotlight.
We have in town and we are proudly Tanzania anafanya vizuri sana by the way. I love her music, I love her energy and the way ambavyo ngoma zake zinaimbwa, zinaimbika, melody zinakaa sawa, alafu the way anavyofanya promotion ya ngoma zake anakuwa frontline kuhakikisha ya kwamba anazifanya challenges kwa ubora wa hali ya juu. So ile kwamba ndo nimetoa ngoma afu nyie madensa ndo mfanye challenge, no. Yani she can do both. So it's amazing and it's magical. So tuko naye ndani ya mjengo siku ya leo na tunapiga naye stories mbili tatu. Hi Melanin Queen.
Hello, the Melanin Queen.
Yeah, I love that intro by the way. It's amazing.
I know, right?
I get it. Anyways, umependeza Phina.
Asante. Na uzuri unachangia.
Lady in red.
Shamaliza hapo. Na uzuri unachangia.
Tuko hapa kwenye unywere. Unywere, unywere bei gani unywere Phina?
Umeanzia huko. Kwa kweli. Hapo ni mix. Unajua nywele zinakuwaga expensive. Almost like 5 million. Yeah, just that.
Yeah, I'm here na naiona texture mwenyewe. It's true. Yeah, it's worth that money.
Yeah.
Anyways, wakati tuko hatujaanza interview, producer wangu akawa anauliza eti hichi kiatu kinaitwaje rafiki yangu?
Oh, easy. High thigh boots. Kuna wengine wanaita Travoltas. Unajua, but high thigh boots kwa sababu zimepita kwenye, zimekuja huku. Unajua kwenye mapaja zinakujaga huku. Kama unaona Wasukuma kama sisi tunaweza kutupia pia hivi vitu kama hivi. Unyama kama huu. Ogopa.
Hivi Phina una ile lafudhi ya Kisukuma like typical one, like the one ambayo alikuwa anaifanya yule mwenetu yule wa ogopa hatari.
Nayo mi nimekulia nyumbani huko, yani wazazi nini, I'm surrounded na Wasukuma, but then pia nilisoma Kilimanjaro, ndo maana kidogo ikanipiga msasa kidogo, lakini it was chronic disease.
Unaweza ukaileta on kidogo ile kwa sababu unajitetea tu hapa ila tunajua hauna hiyo.
Na nakwambia kwamba Wasukuma hawezi kutupia mambo kama haya. We, ni hatari. Ogopa. Jidanganye.
You know what, one thing I love about you guys, you guys are super proud about your language na tone yenu and everything. It's giving proudly Sukuma. Hongera sana by the way.
I'm a mix of a lot. Unajua naweza nikaongea Kiingereza vizuri, naweza nikaongea Kiswahili vizuri, lakini pia mimi I'm not the one kukataa my roots. I mean, mtu anaweza kabaki anashangaa, huyu naye Msukuma. Mbona Wasukuma wanakuwaga wa shamba? Mbona Wasukuma? I'm here to change the narrative. I mean, tunaweza tukawa hivi pia.
We can slay, we can do both.
So many forms. I mean, we can be Beyonce from huko ndani, kuimba huko ndani ndani.
That's amazing by the way. Lakini kiangalia kwenye ngoma zako nyingi hatuwezi tukamkosa Phina akiwa na hizi viatu hivi virefu. Why unapenda sana viatu virefu Phina?
They're sexy. And I love to be sexy. I mean, I'm sexy already, but like, ukiongeza vitu kama hivi unazidi kuwa mtu fulani na nusu. Yeah.
Kubali. Anyways, lakini pia natamani nijue pia siku ya kwanza unavaa high heels. Unajua hizi nazo zinahitaji ustadi kwenye kujifunza kutembea nazo. High heels zishai kufanyaga tukio gani ambalo huwezi kusahau?
Matukio yapo kwa sababu unajua heels kuna namna fulani ukiwa flat hivi stability inakuwepo, lakini ukiwa unatembea ni kama vile unatembea mguu uko umeutwist hivi muda wote, kwa hiyo stability fulani umeidisturb. Kwa hiyo lazima ujifunze kuzoea hivyo ili upate stability nyingine ambayo, yani the stability ambayo inapatikana kwenye unstable situations. So pale ambapo unatumia pia kucheza, it's even worse. You need to practice tena kwa sababu kucheza unajua unajirusha hiyo, yani the upper parts of your body inakuwa ina move na nini na nini. So stability yako kwenye miguu, sasa mguu wenyewe tena uko hivi, yani mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo you need to train na vitu kama hivyo, and I have trained for a while. Nafikiri niko vizuri. Nishai Kuna incidents ambazo unashangaa unatembea au unacheza vitu kama hivyo, yani una hatihati pia zipo, kwa sababu usipo train unaweza ukashangaa unavunja your ankle, twisting your ankle na vitu kama hivyo. Ajali zinatokeaga.
Sasa mi nataka turudi kwanza kwenye mziki, alafu hizi story ambazo ndo wanapenda wananzengo tutazirudia baadaye, lakini sasa mi nataka tuanzie kwenye Manu bwana. Manu is one of the best songs I can say. I know you know that too, lakini mi natamani nijue why did you choose Jay kwenye ile ngoma and not any other artist?
Jay, I've actually wanted to work with Jay for a while, lakini changamoto za hapa na pale. Imechukua muda kidogo. Unajua kufanya kazi ama collabo, both of you gotta be ready. Mimi I was ready, lakini yeye bado alikuwa, nafikiri alikuwa bado, the time wasn't right on his side. Lakini when the time was right, tuliweza kupatana, tukaingia studio, and then we just did it in a few hours actually. Unajua Jay is smart, chap chap, yani ni mtu ambaye sijai kumuona ngoma sijui ni muda mrefu. No. Kwa sababu hata nakumbuka wakati anaingiza verse ya Manu, kwa sababu the song was already done full. And then unajua I gave him, nikampa pia asikilize if he would like to choose from the ones ambazo we already have, au kama atataka tuanze upya from the scratch. Lakini akasikiliza Manu and he was impressed. He was like, "This is a nice song. I mean, I can do something on this one." And I was like, "Okay, let's do it." Took him less than an hour, maybe 30 minutes kuingiza tu verse. Tena ameingiza tu pale pale studio. And that was it. And it was like, "Wow. What? Did you have that planned?" It was just like, "No, I freestyled." I'm like, "Hail, live the king." I mean, do they say that? Long live the king. I mean, that was amazing actually. Mpaka tumeweza kupata Manu, imetoka ilivyotoka. Me, I didn't really, unajua siku zote wananchi wananichanganyaga. I don't know how they will receive the songs. Kwa mi kazi yangu ni kutoa tu nyimbo kali. Wao watakavyo receive, for me it becomes a blessing. Yeah, so mapokezi kwa kweli ya Manu pia yalinishangaza, lakini nawashukuru kwa sababu wao ndo waga wana determine kwamba hili jiwe linaondoka au linakaa hapo hapo au linashuka zaidi hatulioni. Yeah, unaelewa? So I'm grateful. Yeah.
Sasa wasanii wengi wanalalamika kwamba wakifanya collab na wasanii kidogo support project inavyotoka inakuwa challenging. Vipi kwa upande wako? Did you receive support ambayo ulikuwa unahitaji kwenye collab ambayo ulifanya na Jay?
Absolutely, yes. Kuna promotion, I mean promotional content on social media alifanya. Na yeah, of course I think that's what I needed. Yeah, maswala ya interviews na nini, I own the song. So mimi hapa ndo natakiwa, I need to primarily show up. Mimi, this is my mentality when it comes to collaboration. Kama nyimbo ni ya kwangu, I say, utakutana mi kila siku. Social media, sijui wapi, utakutana nimejaa tele. Yani leo niko hivi, leo nimepiga sarakasi hivi. Yani mpaka utaenda tu kusikiliza hiyo nyimbo. It's my song. So I am going to carry it on my show. I will never depend on another artist kuisimamia kama nitakavyoisimamia mimi. You understand? Na hiyo inanisaidia kupunguza stress. Because why should I be stressed? Sababu hata wao pia unakuta wana mambo mengi na yeye ana project zake na nini. Kwa hiyo mkiwa na chemistry nzuri, mkaongea vizuri, mkakubaliana kufanya promo, na yeye akiwa, unajua kuna wasanii pia tunatofautiana, kuna wale ambao they're just easy like that. Lakini kuna wale ambao, "I know what, I'm busy. I already gave you the collab, so it's okay. You may deal with it." So mimi kuondoa hizo stress zote, I don't really, I'm not very heavy on kumwangalia msanii mwenzangu kwamba naye akomae. Mimi nachukulia tu kwamba yeye pia ana majukumu yake mengine. Kwa akiamua kupata, akipata nafasi akasupport, tukatengeneza labda vitu, tukapromote na vitu kama hivyo, au ataka show up kwenye interview, au ataka show up kunisupport labda kwenye show na nini, hiyo ni extra tu, and mimi I'll just be grateful because they didn't have to do it, because it's not their song, you understand? Lakini hata asipofanya, I'm good either ways. Yani I love you, I appreciate what you did. You already showed up to the most important part of it, ambao ni kuingiza vocal zako, but then hivyo vitu vingine ni extra tu. Yeah, I mean, I got this.
You can do it, of course, because you always do it. Anyways, lakini pia natamani nijue kwenye Sisi ni Wale bwana. Sisi ni Wale ni one of the best inspiration song I've heard. Inafanya vizuri, watu wamepokea vizuri sana. It's growing day and day, bado inazidi kuishi na we know itaishi siku nyingi. Lakini video yake pia it was so relevant na wimbo pia. Yani walipita mule mule ambapo watu walikuwa wanatamani ufanye kitu kizuri. So mimi natamani nijue the idea ya video ilitoka kwa nani, lakini pia ni part ipi ambayo ilikuwa hardest kwa wewe kushoot kwenye ile video.
Kwanza sijawahi kushoot video muda mrefu vile, 'cause video imeshutiwa na director Majagi, na ni video ambayo kama ulivyosema, it's something I have never done before. Yani maigizo yale na nini, kuvaa uhusika, to deglam. Watu wameshazoea Sarafina hata kuna makope huko, makucha, sijui nini, viatu viko juu juu. Ukiingia kuvaa uhusika, you gotta vaa uhusika, na ndo kazi pia ya kuwa msanii. So that option was presented to me, like, we need to do, kwa sababu si tulitoa lyrics video and we thought that that was it, tukawa tumewachia watu, watu wakawa, unajua haikupika pile pa, no, it took a while, ikawa inawaingia watu zaidi, and then it started to grow na ikafika mpaka ilipofika. And then we saw kwamba this one actually needs proper visuals. So tukaingia, tukaongea na director Majagi ambaye ndo ana shoot stories mara nyingi, and then we just wanted something ambacho kitakuwa tofauti, because hiyo nyimbo pia ni ina lifespan kubwa na inagusa maisha ya watu katika every stage throughout the century and huko mbele na huko mbele. It will live for a long time. So I wanted something like that, lakini pia sikutaka kuangusha upande wa video. Ndio maana nikakubali kudeglam, no makeup, nothing, with my scars and everything. And nikaingia mtaani, we shot for like 3 days. 3 days. I'm like, mpaka ile siku ya mwisho naambia, "Hey, director, we're not done." Anaambia kuna bado scenes kama mbili tatu unatakiwa uje umalizie. I'm like, okay, labda it's just enough. He's like, no, we need to finish the story. Yani umeanza kitu lazima umalize. And he was so invested in it. That's what I loved about him. He was so invested. Na tukaweza kutoa kitu ambacho nafikiri kila mtu aliweza kuappreciate. Yani nyimbo inaendana zaidi kwa sababu pia the whole idea ya kuweza kuigiza na vitu kama hivyo, yani kuvaa husika vile, ni kwa mtu ambaye haelewi Kiswahili pia. Akienda pale anaenjoy ile beats, is drill na vitu kama hivyo, lakini anaweza akawa haelewi unaimba nini, lakini akiangalia story ile YouTube anaweza kuelewa, okay, this person najua na nini na nini, and she was praying na nini na nini, alafu at the end of the day amekuja maisha yakaja kubadilika, amepitia magumu, akaja maisha yakaja kubadilika, akaja kuwin, and she's just grateful. I think the story speaks for itself. Ukiweza kufikia point kama msanii ambapo language is not a barrier anymore, I think you're winning. Yeah.
That was amazing. By the way, niliipenda kwa sababu unajua hata kwa wale ambao wanakielewa Kiswahili lakini kuna namna video waga inakaziaga uzito wa ngoma. Unajua, I watched the video and I cried, by the way, ile scene ya kwenye pikipiki pale, alafu wamekuachia wewe, alafu unakuja kupelekwa wewe ndani. Damn, like it was so sad, like yo man. Lakini it was a great job. Shout nyingi sana ziende kwako na management yako na director aliyehusika. And sasa nataka tuzungumzie hili swala. Nafikiri ulisikia kauli ya Master J. Alisema kwamba you and Abby ndo ambao mtaupeleka huu muziki international. Yani you guys are capable of doing that. So how did you receive that statement?
I heard about it and unajua, I feel like Master J is one of the people kwenye industry ambao they just spit facts regardless the consequences. No one is gonna say this, I'm gonna say it because it's the truth. I think tangia nimemjua Master J, he's always been like that. Hata kwenye judgment ya shindano ambao nilikuwa, he's always been very honest, very straightforward. Yani kama umezingua, atakwambia umezingua. Kama labda unakuta labda, there's different stages. Labda leo umeenda umeua, anakuambia leo umeua.
Alafu anaona potential ambayo uko nayo. Haya, umekuja next round, umechagua labda wrong choice of a song, lakini anajua you have the potential. Anakuambia you have the potential, but then leo umezingua kuchagua nyimbo. But then again, he sees na he speaks facts regardless the consequences. And that's what I love about him as well. So mi nilivyosikia ile kauli, I actually know what he's saying and I feel like he's right. He's right. Na sio kama kwamba amewadisregard wasanii wengine hawawezi. Hapana, unajua amejudge vile vile kwa kuangalia so far how's everybody doing, what's the potential in everyone, kwa sababu ukitaka kufanya research, kazi zetu zipo, kila mtu anaangalia which kazi ambazo tunazifanya pia zinaweza zikaonyesha which direction you're going. Kwa hiyo not everybody can also see the bigger picture. Unajua it's for a few people kama Master J pia. Ndio maana kuna watu wengine watamcriticize vibaya mno, wewe ni nani sijui nini. Sight sio moja ya yeye, kuna jicho ako nalo anaona na sio la kila mtu. You understand? So first of all, I would like to thank him for recognizing the potential that God has blessed me with. Na inshallah, as I work, sitamwangusha na sitawaangusha wale wenye jicho kama la kwake.
That's amazing. Lakini pia watu walikuwa wanauliza kwenye fainali hatukukuona mwaka huu. Maybe was it the timetable, what happened, au kuwepo kabisa kwenye fainali za BSS 2020?
Ni ratiba tu zilipishana. Lakini mimi I'm very good. There's really no beef there because I have been, yani nimeshaienda kwenye zile zilizopita pia, nishai kwenda kufanya performance, nishai kwenda tu kuappear kwa ajili ya launch. So I feel like this time around zilikuwa tu ratiba zimepishana, na watu wanapenda sana kutengeneza tu beef, which doesn't really exist. Kuna mambo mengi sana ya kufanya, mambo ni mengi. Stop beefing.
Anyways, Phina bana, shows zako zinakuwaga ni shows ambazo they're energetic, they're memorable and they're amazing. Yani you always give it all kwenye shows zako. So natamani nijue ili mtu akupate kwenye event yake au ni club yake, nataka launch na nini, ili akupate kwenye event yake ameandaa whatever, lakini anahitaji appearance ama show kutoka kwa Phina, inabidi ajipangeje? Yani rate card inaanzia wapi?
Nafikiri hilo ni swala linamuhusu mwenye kazi yake. Yeah, nafikiri hilo ni swala la management. Mimi kazi yangu ni kudeliver tu na kucreate. That's my main job. Kwa hiyo swala la rate card ni swala la management. Wao tayari nafikiri hilo swala wako nalo. Kwa ukiwauliza they will just tell you. Mimi kazi yangu nikishaambiwa tayari tushakubaliana ni hivi, mimi naenda najifua tu kama kawaida. Nikiingia pale nahakikisha hamboreki, hamnisahau. Vitu kama hivyo, yeah.
Okay, sasa natamani niambie pia ni mtu ambaye ameshafanya performances kali, tunajua your energy ukiwa on stage. Natamani utupe tu katukio kamoja ambao kaliwahi kutokea on stage and you can never forget about.
Okay. I would like to maybe recall kuna performance moja ambayo it was scary for me, but I had to do it anyways. Niliingia kama kwenye cage from upstairs and on a crane. Oh my God, it was scary. But I don't know, I think I just wanted it so bad mpaka the adrenaline was too much. Nimekuja kufikiria baadaye, I'm like, oh my God, this was dangerous. But then again, if you want something so much, so bad, unaingia all in and the rest is just history. Yeah.
Okay, basi sawa, lakini pia natamani nijue wewe binafsi sasa unalizungumziaje hili swala la kwamba numbers za wasanii wa kike in the industry inazidi, yani unajua wanakuja wanatoa ngoma moja and then anapotea kabisa, au wanakuja lakini halasti, kwa namba inakuwa inabaki ile ile, au akiongezeka ni mmoja au wawili tu kwenye upande mzima wa wasanii wa kike Bongo.
Hapo kweli pazuri. Changamoto ni nyingi. Hata ambao tupo kwenye, unajua ukiangalia labda top 5 unakuta tupo pale top 3 au top 1, can say that.
Don't hold my neck. But namba inakuwa inapungua au constant kwa sababu changamoto zipo nyingi kubwa, kwa sababu pia industry ya muziki is a mafia industry pia. You gotta be so resilient, so hard-headed, kwa sababu kunahitaji uwekezaji sana. Uwekezaji sio wa hela tu, muda, akili. You need to be very strong hapa kichwani, strong vision. You need to be, yani ni uwe lazima uwe mtu wa kuforce sana. Yani bila hivyo, if you just, sasa ukiwa msanii wa kike unahitaji pia kuwa baby girl, lakini bado unahitaji kuwa mtu wa kuforce. Yani unatakiwa gangster afu uwe tena baby girl. Sijui unaelewa? Yani your mix, you gotta have it kabisa. So unakuta sana sana, mimi niseme tu, you gotta have that mix to survive, kwa sababu ukiwa tu baby girl you'll be knocked off the road, alafu utabaki lakini majaribu yapo sana upande wote, production, sijui management, sijui wadau wa promotion kwenye nyimbo zako, yani you're gonna be knocked off all the time, lakini you gotta be very strong headed and very resilient. Yani inatakiwa uwe kiziwi sana na uwe mbishi. Yeah, you gotta be a gangster, a proper one, and a baby girl on TV.
You have to be soft and hard at the same time. Anyways, lakini pia natamani niambie maisha, utofauti wa kipindi hauko na ndinga na sasa hivi mambo yamebadilikaje mama?
Ni hatari hapa, ni da kuna joto, da kuna mambo mengi. So nafikiri unajua to get a car inasaidia vitu vingi, kurahisisha vitu vingi. Ukitaka kwenda mahali, you just get in your car. Ish. Ya uvai masweta, yani uanze kujifunika funika, hata uite Uber, sijui ndo ni vitu gani, wewe unakuta mke anakujua, unaongeleshwa huko ndani, sometimes you're in a bad mood, you have to deal with it. Lakini yani generally tu inarahisisha tu mambo yako, na unajua pia brand, kwa sababu you can't be pulling up in a Vitz or a special all the time, like, girl, is that music giving you anything? But then again, yeah, it's just inarahisisha tu maisha zaidi, yeah.
You're a lady with a whole profession, a whole degree, tena a whole first class degree, and kozi ambayo pia ni ngumu haswa, so mchezo mchezo. So mi niambie, is that career umesha give up kabisa that you're gonna focus on music only, au kuna any plans za kuuse that knowledge from university?
So I haven't given up on it. Ndo maana I went back to school kumalizia kabisa ili nimalize. But then again, I plan to use, sababu nimefanya chemistry, so I plan to use it somewhere. There's something I'm working on. And I believe nikisha kuja kuileta kwa watu, they will understand what I'm saying. Lakini definitely the knowledge sijaitupa wala sijasema kwamba I will never ever do that. Yeah.
Anyways, mzungu anaendeleaje baby?
Mzungu wa roho.
Mzungu, sio wa nje, international yule.
Oh, international. Hayupo. Mimi natoaga maoni jamani, mbona sasa mnataka yao yananihusu?
Safina.
Natoa maoni tu, toa maoni yako.
Anyways, Phina, sasa hivi jimbo lipoje? Liko wazi bado au mzungu amekava pale?
Kwa nini unang'ang'ania mzungu? All lives matter. All lives matter. Lakini sasa shida, ndugu zangu wana mambo mengi. Ndugu zangu wana mambo mengi, kuna vitu wako navyo comfortable sana. Yaani, okay, kuna watu wanani quote wrong sana what I said. I said kwamba kucheat labda, for example, ulikuwa ni mfano mmoja. Tofauti kati ya local na international. Tofauti zipo nyingi, lakini nikatolea mfano wa kitu kimoja, kucheat. Kucheat kila binadamu anaweza akawa, yani ni kitu ambacho kinaweza kumtokea mtu yoyote, you understand? Lakini how comfortable are you with it? Hiyo ndo tofauti. International anaweza ikatokea cheating scenario na nini na nini, lakini comfortability haipo pale. Yani na communicate pia, unakuta ana communicate na anakuambia 1 2 3 happened. I did not mean for this to happen na nini na nini. Kama anaona he's unhappy in the relationship na nini, anakuambia I feel like I'm unhappy, I feel like I need to na nini. Lakini ukija huku Comfortability ya mtu kucheat, anaweza kawa ameoa mke, lakini proudly having four girlfriends au five girlfriends with a wife, loyal, alafu very comfortable. Yani the comfortability is the one that is disturbing. Yani tena ukiomba sana, we vipi? Yani kwa nini tu nisiwe na nanili? Yani yeah, it happens anywhere, lakini the comfortability is the one that's uncomfortable.
Lakini mimi natamani niambie, do you believe kwamba katika ule usemi wa kwamba mwanaume hawezi akawa na mwanamke mmoja?
Hey man, the way they wako created, tunahitaji huruma ya Mungu. Ndio maana nasema it could happen to anyone, anywhere, at any time. Lakini men bana, mimi I can never speak for men. Men, I can never. I am sorry, men. But man will embarrass you. What I know, exactly what I was going to say. Men will leave you in the desert without water. No surprise there. Yeah.
Anyways, have you ever dated Mr. Bring Back My Things?
Oh, bring back my things. Like, labda nakununulia vitu na mkiachana, I will never give you back your things. That's one. Labda kama hizo things ulinidanganya zikawa in your name and you can claim them kwenye authorities. Lakini mambo ya bring back my things, kwanza for me, it's a petty thing. Yani if I ever, kwanza nilishawahi before, lakini that was a deal breaker for me. And I think that was also one thing ambayo ilifanya tukaachana, because what the hell? What the hell? Why? Why would you do that? It's petty, very petty for me. Yani mimi, if you're giving me something, yani bora hata usinipe tu sasa, kwa sababu nikishaona hata kwenye relationship any indicators ya vitu kama hivyo, it's a deal breaker for me. We una njaa gani mpaka njaa zako ni nini? Au ni shida gani? Mi sikuelewi, ni njaa au unataka kunikomoa? Sikuelewi. Yani I've never, man, I have never understood that. Stop. For me, it's a deal breaker. Ni ushamba kabisa. It's a deal breaker and I will leave you. Mchana saa 6 jua linawaka.
Lakini tabia gani ambazo huwezi kuzivumilia kwa mwanaume, like it's your first walking red flag kabisa kwa mtoto wa kiume, especially mkiwa kwenye mahusiano?
Zipo. Mi kwanza sipendi mtu ambaye sio mtoaji kabisa. You don't have to be all rich and everything. Yani, if you're rich, it's a plus. I mean, how can I say no to that? But then mimi naweza nisitoke na mtu ambaye yuko ni tajiri, rich. Nikatoka na mtu ambaye just successful, wa kawaida successful, lakini anatoa, ana moyo wa kutoa. Sio kama nataka utoboke ni kuna nili, give me all your money and everything. Mtu ambaye yuko generous. For me, that's a number one thing. If you're generous at heart, you're kind, una utu, you're human. You also got to be vulnerable. Sio watu wana confuse vulnerability na uongo uongo. Kuna watu wangu, my country people, wanakuwaga ni waongo waongo, alafu ndo wanaita hiyo vulnerability. Sio kweli jamani. You got to be kind, vulnerable, and mi napenda mtu ambaye ananipenda. Yeah, sio possessive. No, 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 reasonable. You don't got to be possessive, please. Lakini, just the love, yani genuine love is there. Kwa hiyo nafikiri ni watu kama hao na there's something I wanted to say lakini nimesahau. There's a point. Yeah, but I think I forgot it. Lakini I think those are really important for me.
Lakini pia natamani uniambie mahusiano yako ya mwisho yalikuwaje Phina? Kwa sababu so far umekuwa ukituambia upo single sana yani. What did he do lakini?
Ooh, uko single. Anyways, mimi sio mtu kwanza kuexpose maisha yangu sana ambayo yako private. I like to keep something for myself. Unajua, I might be a celebrity, lakini yani wananchi tatizo wanataka kujua kila kitu. Ni sawa, it's okay. You want to get to know your superstar and everything. But then again, be patient. Kuna muda ambapo labda I would like to have time to unajua, palilia mahusiano yangu pia. Sitaki watu watatu, watu wache wawili kwanza. And then nyie watu watatu tutawaongeza baadaye.
My family, manini, vitu kama hivyo. I would like to keep them for me kwanza, and then when the right time comes, I would share. I will share it with you. Lakini kama it's not sijahisi kama you need to know this, ama it's the right time for me to share some information. Bear with me, please. I mean, you don't gotta know everything.
Lakini haupo kwenye mahusiano.
Hilo na yenyewe ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Ila Phina kashaanza kuimba mambo ya mapenzi sana ya wawili ya.
Yeah, mimi ni msanii.
Phina is in love.
Eh? Okay, you think so?
The glow.
Tuombe Mungu.
Anyways, bwana, natamani pia nijue. Unajua Idris alivyoona ile interview amesema tatizo haujampa location. Hebu mpe location bwana.
Idris bana, sijakupa location wewe. Idris Sultan. Anyway, sikiliza, kuna watu kwanza they're confusing this. Sababu niliulizwa swali kwamba are you crushing on anyone? I was like, crushing? Not necessarily crushing on anyone. But I have people that I appreciate. Unaelewa, yani ambao na appreciate. Okay, this is, you can have that pia. Unajua, you can also get married, lakini unaweza when you're somebody's wife, but then unajua unaweza ukaona you're like, okay, this one is a fine man. You can just appreciate, lakini from far, unajua. Yeah, so I nikaulizwa, is there a celebrity that you appreciate? I was like, yeah, I appreciate Idris. Nikaulizwa, can you date him right now and everything? I'm like, ah, sister, I'm just saying I appreciate. Tusiende mbali sana.
Anyways, lakini ile haikuleta kashikashi kidogo kwenye yale mambo yetu ya private ambayo hatutaki kushare na public bado.
Eh?
Haikuleta shida kidogo kwenye yale mambo yetu ambayo ni private hatutaki kushare na public bado.
Sijui, mi nafikiri if you communicate kwamba I say kuna bomu linaweza likaanguka mahali kama yupo. Kama yupo. Unaweza mimi kama yupo, I like to try and communicate mapema kwa sababu yani unaweza ukakuta labda hayupo kwenye scene labda ya industry ya kwetu, unajua. I'm saying situations zishawahi kutokea hivyo before vile vile. Kwa hiyo inatakiwa umueleweshe mapema kidogo kwa sababu social media na yenyewe inaweza ikaja. Phina amtamani Idris. He? I'm like, imekuwa hivyo tena. Unajua sasa hiyo inakuwa it hits different. Tofauti na akisikia from you, you're like, okay, babe, it's gonna be like this, 1 2 3. Kulikuwa kuna vitu vimeulizwa ni sababu ni hizi na hizi and whatever. Kama yupo anapangwa mapema, unamwambia. Kwa hiyo it's easy hata akikutana nacho, it's just like, okay. Yeah, unaona kama Swizz Beatz na Alicia Keys, what happens? I'm pretty sure alimwambia tu mapema like, there's this and that na vitu kama hivyo. Na yeye mwenyewe anajua he's in the scene. So hivyo vitu kama hivyo performance huwezi uka avoid sana. Kwa hiyo watu wanakuja wana panic huko, jamani imekuwa hivi. Ambia relax guys, I know about this. This is how work. I mean, chill guys.
It's me, the husband, siongei nyie ni nani.
Yeah, why now? Kinawatoka roho yani.
Kuna imagine ingekuwa ni bongo ile performance Phina.
Yani mambo yangekuwa mengi.
Mtu angepewa talaka haki ya Mungu.
Mambo yangekuwa mengi. Lakini pia sisi pia kwenye mahusiano tujitahidi kuwa tuna communicate tu. Ni vitu ambavyo we need to work on. Unajua, we need to work on. Yeah, I'm trying to be a good person when a setting like that happens to me.
Nakubali bwana. Anyways, lakini kuna story ambayo nilisikia Phina. You will correct me if I'm wrong and you will explain it definitely because they wanna hear. Bwana, ulisikia ngoma ambayo alifanya Dully Sykes, Yami pamoja na Young Lunya. Inasemekana ya kwamba ile ngoma verse ambayo aliifanya Yami ilitakiwa uifanye wewe and then mkawa mmetofautiana kwenye ratiba or something. Is that true?
No, kwanza ndo nasikia kwako. No.
Hamkuwahi kupanga kufanya kazi yoyote na Brother Dully?
No. No.
Bas, people can make things up for real. Anyways,
You don't have any stories or scandals on the media. People will make scandals for you.
definitely we will do that for you.
It's okay, guys. It's okay. I know, but you know.
Anyways, lakini pia natamani tuzungumzie wawili bwana, the inspiration of that song. That song ni ya mtu ambaye yuko so in love. Like kwanza tujue idea ilitoka kwa nani, who wrote the song and everything, na lyrics video pia tumeiona, mapokezi pia unayaonaje?
Mapokezi mazuri. Me I like to give people time kwa sababu unajua kuna nyimbo ambazo nyimbo pia zinatofautiana na jinsi watu wanapokea pia zinatofautiana. Kuna nyimbo ambazo ukitoa tu wuu, inaondoka. Kuna zingine ambazo they need time. Shh, shh, and then woo, yeah. Kwa hiyo mapokezi ni mazuri so far, na Wawili ni nyimbo ya mapenzi na watu wanajua kabisa, lakini watu hawataki kuelewa. Mapenzi waga ni ya wawili jamani. Ukishaongeza watu wengine huko, wachawi, washauri, mambo yanakuwa mengi, hamna mapenzi tena hapo. Yani inakuwa ni tafrani wanasema. Kwa hiyo imeandikwa na Madai, ameproduce Chibi na video yake amefanya Marriott. So video moja lyrics video kali, na nafikiri mara yangu ya kwanza kufanya kazi na Marriott, na amefanya kazi ambayo nafikiri ni kubwa sana. Mimi it's amazing, it's an amazing video, na nimpe tu shout out kwa sababu he pulled it off. Yeah. So inapatikana katika YouTube channel yangu sasa hivi, kama mtu hajaiangalia nenda kaiangalie, because I am basically all forms of sexy, all forms of pretty, all forms of Beyonce, Ciara, mix all that.
Na ndo maana unataka kudate international wewe. Huu mwili wa ki-international international sana.
Work for it, jamani. Only for my country people to destroy me like that. Wanidanganya wataninunulia ndege kweli jamani. Unajua wabongo bana, tupunguze uongo jamani. Mtu okay, if you want like unajua wanasema pia international kwa gani tena ndo wana ni easy going kama no, wale tofauti yao wana communicate. Mtu akitaka one night stand anakuambia this is just one time thing. You know, I'm not really looking for anything serious. Kwa unakaa unajua akili kwako pia kwamba this is hakuna kitu serious hapa. It's just a good time and that's it. We kuja kwa my country people, my wife, I will buy you a helicopter. Nitakupeleka Maldives. Nitafanya sijui nini jamani. You love me, yes I love you so much. Hapo na mke. Wewe ni girlfriend wa 9. Unapewa hizo mipango. Baada ya hapo simu yako afanye chochote jamani, why now? Why do you do that? Unaniseti. Au watu wengine tunaelewaga tukishikaji ukisema okay, this is what I need from you, and I'm like, okay, this is also what I need from you. And then you know, peace, peace out.
Kubali bwana. If it was the weirdest DM ambayo ushai kuipokea kutoka kwenye Instagram account yako?
DM zangu mimi zinakuwaga za ajabu ajabu tu always. Lakini I don't know. People just be like, oh, Phina, I love you. Can I just be your man? Can I just be this? Can I just be? I'm like, okay. Oh, Phina, there's really nothing weird. Kwa sababu wabongo wana mambo yao na njia zao pia za kujirepresent wenyewe wakislide huko DM. Lakini naweza kusema tu kwamba there's really nothing weird. Yeah, it's just the norms. Yeah.
Nakubali bwana. Hebu tuambie huu mwaka unaenda kuwaje kwa upande wako unajua eh? Ushatuambia wewe ni mmoja kati ya wale best performers. No one is above you in Tanzania right now. Nafikiri tuna mpango wa kumove to East Africa and Africa in general, lakini tuambie mwaka utakuwaje huu?
Those were not my exact words. Disclaimer. But anajijua mwenye maneno yake. Lakini I'm not going to say kwamba I'm not, I'm going to be honest for my side, and kwa sababu I work hard. I work hard for that. Na nimepokea pia compliments, ni compliments nyingi kutoka kwa watu wengi tofauti tofauti kwamba I give out one of the best performances when I hit the stage. So sio vibaya kujipakulia minyama once in a while, sio kama navimba kichwa au ni vitu kama I still realize that I have so much work to do and to perfect my performances as well, kwa sababu unajua ukishakuwa unafanya performances kali, maanake you're setting standards for hata wewe mwenyewe unahitaji kuzibreak sasa, unajua. So I'm grateful to God for the talent and the hard work that I put in inaonekana. Na washukuru pia fans wangu kwa sababu wao ndo wanaleta hizo feedback kwamba you have amazing performances. Mimi pia na tabia moja, kawaida huwa sionagi if I am doing something out this, kuna kitu nakifanya labda ni tofauti, ni kikubwa na nini, I take a while to process. Mimi I usually process pole pole.
Kwa sometimes mafans wangu au mashabiki zangu ndo wanakuja kunishtua nani, I'm like, I was gonna get there, but pole pole, pole pole, I'm getting there. It happens also to kwenye unajua mambo ya kwetu haya nini. Don't surprise me because I don't like surprises. I mean, if you surprise me, I process very slowly. So it becomes a problem. Kwa sababu kuna wale wengine ukuta engagements nini, oh my God, oh my God. Naweza nikawa starstruck. I'll be like, I mean, I do appreciate, but then maybe baadaye naweza nikaanza kulia. Yeah, but then I process things kidogo kidogo, pole pole. And I'm just like generally to say that I'm grateful to my fans kwa sababu pia feedback zao mi ndo zinanifanya nijue kama kazi nayoifanya inaenda sawa, tuko sawa, turekebishe wapi, tufanye vitu kama hivyo. Lakini Chuks na yeye ana mambo yake. Yeah.
Anyways, lakini mi nataka tumalize kwa wewe kuchagua ngoma tatu ambazo ndo unaenda kutizama na nduguzo hapa. Ila sasa ya kwako inabidi iwe moja tu, hizo mbili inabidi utoe shout out kwa watu.
Oh, oh no. Oh no. Okay, so ya kwangu nataka ya mwisho kuitaja. Okay, wakati nafikiria, let me ngoja nitaje ya kwangu kwanza. Wawili. Wawili na kwa sababu tu unajua it's a beautiful song. Ya pili I have a very weird taste for songs as well. Kwa hapa Bongo. Like inaitwa Lala ile. Yeah, I think mina B2K na Vanilla. Mara tu ukinisogelea. I love that song for some reason. I don't know why, but yeah, I do. Another one would be Jay Melody. I love most of his songs. I'm not biased, but nikiwekaga nyimbo zake nasikilizaga sana. I love Sawa. Yeah, like maybe that for a start. Lakini nyimbo zake nyingi nazikubali.
Basi sawa mama, basi maliza na mashabiki zako and then sisi tuwaache tukatizame ngoma hizo.
Yeah, mashabiki zangu wale wanaonipenda na wanaonichamba kwa ujumla wenu, nawashukuru sana kwa support, na najua bila hizo criticism, bila hizo mapenzi, bila kuvutana vutana wao wao kwa wao huko, mimi bado pengine ni kazi zangu zisingekuwa zinajulikana kwa watu wengi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa support na niwaombe msichoke kunisupport. Wawili nimetoa kazi yangu, lyrics video iko katika YouTube channel yangu Phina, na kwenye digital platform zote, na wanaweza kaendelea kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Phina__tz. Ukija pale mjeni polepole, msikanyagane. Mambo ni mengi pale kwenye zile page. You can tell me what you think about my music na hivyo vitu vingine, my style and everything, lakini hasira pia wapunguze maana mimi pia binadamu. I love you guys generally. Yeah.
Basi sawa bwana. So huyo alikuwa ni Phina TZ, tulikuwa naye humu ndani, tumepiga naye story nyingi sana. Nimeenjoy personally. I love chatting with her kwa sababu she has this amazing energy ambayo waga anakuwa nayo while making these stories. Mimi nasemaga nikifanya interview na Phina inakuwaga so interview, inakuwaga ni story mbili tatu ambazo tunakuwa tunazipiga. So I always enjoy a lot. Shout nyingi sana ziende kwake, lakini shout nyingi sana ziende kwa manager wake The Fighter kwa kuweza kumleta humu ndani kwa siku ya leo, kwa sababu mrembo wetu na yeye hapendi kutoka ndani. Anyways, nyuma ya kamera pia kasimama Chucks Official pamoja na Mapua. Mimi sina la ziada kwa leo ila
Spotlight saa 12 mpaka saa 12 na nusu jioni, only on ST Bongo.